Unajua kama Tanzania hapa mtu anaweza kusema kwamba elimu ya waganga si elimu ya nyota si na nini, lakini ni elimu ya ulimwengu kufahamu kwamba huyu ni fulani na kama huyu ni fulani, siri zake za kimaisha ni hizi ambazo kama nchi za Ulaya hilo wanalitumia kwa kiwango kizuri sana.
Mm. Mm.
Sasa kuna namna ambako mtu tunamtaka azaliwe upya katika system, labda ni kwenye kiserikali, kama vile kwenye hiyo Katoliki ndio utaja kwamba tunachukulia kama Wakatoliki wana ile hali ya kusema kwamba amebatizwa.
Mm.
Kwa hiyo ubatizo ni kama kuzaliwa upya.
Ubatizo ya kuzaliwa upya. Okay.
Japokuwa katika elimu yangu mimi sio kitu kinachobadilisha.
Moja tu shwa, Irani versus Tanzania.
We, wanamjua Muliro?
Ah, ngoja kwanza, hiyo vita wewe unaiona inadumu kwa muda gani?
Hiyo?
Eh.
Ah, muogope mtu ambaye nili slow but sure. Muogope sana.
You are very slow but sure.
Muogope sana. We are sure.
Au tutaitumia Jamhuri ya Sumbawanga.
Kwanza alafu nimeona zile posti sasa hivi mara Sumbawanga waionya Marekani.
Mimi iliyonichosha ya Singida. Ah, Jamhuri ya watu wa Singida waionya Marekani.
Singida wanaonekana. Wanasemaje? Kuna yule jamaa yule mzee wa Zanzibar yule.
Eh, ah, yule ndo atakayewaponza.
Akaandika huyu mzee atakuja kuwaponza Wazanzibari.
Yeye ndo atakayewaponza Zanzibar.
Anyway, this is Ground Talk by the way. Langu jina ni Mecky, niko na Roy, unaweza ukaniita this is the big boy.
Yeah.
Tupo hapa kwa ajili ya kuelimishana, kupeana elimu fulani hivi ambayo kwa lugha nyepesi sana ambayo tunaamini kabisa wewe binafsi hutopata mtetereko wote wa kuweza kuelewa. Utaelewa vizuri zaidi. Leo tuko na rafiki yetu, mshikaji wetu, mtaalamu, atajitambulisha yeye ni mtaalamu wa nini, na pia tutadiscuss naye mambo mengi sana ambayo binafsi tunaamini utapata faida kubwa sana kuelewa, na katika wewe uelewa, kama utakuwa na maswali tutapitia comment zako kwa sababu tutakuwa naye kwa muda mrefu sana.
Mm.
Karibu brother.
Asante sana, asante sana, nashukuru kufika Global.
Ndio.
Nafikiri si mara ya kwanza tukiwa hapa.
Hakika.
Sawa.
Hakika. Karibu. Jitambulishe, unaitwa nani na unafanya mishe gani?
Mimi naitwa Ali Hatibu Kilusungu, hilo ndio jina langu, lakini maarufu kwenye mitandao ya kijamii kwenye kila sehemu Ali KK.
Okay.
Mm.
Mishe ambayo tunakuwa tunafanya ni mishe gani?
Vitu hasa ambavyo mimi nafanya sana ni tafiti katika masuala ya kiulimwengu kwenye maisha ya binadamu, hasa katika jina lake ambalo amepewa mtu kutoka pale alipozaliwa, alipokuwa mchanga, na jina hilo likamlea wastani wa miaka 3 hadi miaka 7.
Mm.
Maana yake kwamba maisha yake yatasomeka katika lile jina la mwanzo.
Mm.
Lakini kiujumla anafanya mambo mengi ya kiulimwengu katika masuala ya tiba za asili.
Okay.
Okay. Mi katika vitu waga na najiulizaga sana ambavyo leo nimepata mtu ambaye yupo kwenye ulimwengu wa masuala ya tiba ya asili, naweza nikapata majibu yake moja kwa moja. Kuna uhusiano gani wa jina la pili na mtu na mafanikio ya mtu? Kwa mfano, kuna watu wote wakubwa duniani majina yao maarufu ni majina yao ya pili. Kwa mfano, tunajua kina Donald wengi, lakini ukimtaja Trump kuna yule mmoja tu ndo anayetokea, si ndio?
Yeah. Ndio inatokea. Yeah.
Kuna kina Mercedes Benz, akina nani hawa Gucci, yalikuwa ni majina yao ya pili, lakini yenyewe ndo yalo.
Majina yao ya pili ya.
Kwa mfano kama Elon Musk, yani unaweza ukaitaja Elon
Musk. Musk ndo Elon unaweza ukalitaja lakini si
vovote, lakini ikiambatana na Musk tayari kuna ile picha ya mtu unaipata.
mfano hayati Mkapa, Benjamin ni wengi, Kichele.
Mkapa, Kina Benjamin ni wengi, lakini akitajwa Mkapa ndo picha inakuja.
Ukimtaja Mkapa unaelewa. John Pombe wengi, Magufuli, yani unaelewa fulani.
Akina John ni wengi, lakini tunapomtaja Magufuli tayari kuna ile picha inakuja.
Mfano nani yeah, majina ni mengi sana, majina ni mengi sana.
Majina ni mengi, mifano ni mingi ya watu wakubwa, watu maarufu, akina Hennessy, akina Louis Vuitton, ni majina mengi ambayo yapo duniani ya jina ya pili na mafanikio ya mtu.
Yeah. Kwa kina Kikwete, yeah. A lot of them. Kuna kuwaga kuna mahusiano gani hapo?
Na nimewaelewa baada ya kumtaja Benjamin William Mkapa.
Ndiyo.
Kwa wote tuliotaja hujaelewa.
Yaani kuna wakati mliniacha njia panda kidogo, lakini hapo ndio nimewaelewa vizuri.
Wakina Elon, wakina nani tumekuvuruga.
Yaani mje mkiniletea nyumbani na kuelewa kwa haraka.
Cha kukaya.
Okay.
Lakini ukinipeleka mbali naanza kupata shida kuelewa Kipi ni kipi hapa?
Okay.
Lakini sasa nikupe siri moja. Cha kwanza, siri za ulimwengu wa majina. Labda Wakatoliki wanafahamu hilo swala kwa undani sana.
Okay.
Na kwa nini nimewataja Wakatoliki? Kwa sababu hakuna kiongozi wa Kikatoliki iwe sister au padre akapata upadilisho bila kubadilishwa jina.
Jina.
Sawa? Sasa katika elimu ya kwangu mimi hiyo nilikupa tu kama mfano. Nikupe katika swali lako na elimu nilionayo mimi. Mtoto yoyote anapozaliwa, jina lake lile ambalo limemtoa uchanga mpaka miaka kadhaa, hasa hususan miaka 3 hadi 7, siri za maisha yake zote iko pale kwenye jina lake.
kwenye jina,
Kuna hii ni sio elimu, unajua kama Tanzania hapa mtu anaweza kusema kwamba elimu ya waganga si elimu ya nyota si na nini, lakini ni elimu ya ulimwengu kufahamu kwamba huyu ni fulani, na kama huyu ni fulani siri zake za kimaisha ni hizi ambazo kama nchi za Ulaya hilo wanalitumia kwa kiwango kizuri sana. Sasa kuna namna ambako mtu tunamtaka azaliwe upya katika system, labda ni kwenye kiserikali kama vile kwenye hiyo Katoliki niloutaja kwamba tunachukulia kama Wakatoliki wana ile hali ya kusema kwamba amebatizwa.
Ubatizo.
Kwa hiyo ubatizo ni kama kuzaliwa upya.
Kuzaliwa upya. Okay.
Japokuwa katika elimu yangu mimi sio kitu kinachobadilisha, isipokuwa nikupe mfano gani, nikurudisha hapa Tanzania. Mwanamuziki huyu Mr Blue anaitwa nani? Ili upate maana vizuri.
Hivi jina
Mr. Blue anaitwa nani?
Eli.
Kitu kama Eli hivi.
Eli jina lake.
Somebody Eli.
Eli, yes.
Eli. Na alipoanza mziki nafikiri alijiita Lili. Kumbukumbu zangu
Alikuwa anajiita Lil nani?
Lil nani kabla ya Blue Blue, kabla ya Blue Blue kutoka.
Kabla ya Blue, alikuwa anajiita Lil something hivi. Lil Samuel.
Sasa ukichukua ile Eli ni nyota namba 8 ya maji. Kwa hiyo alistahili kupitia shida na matatizo mengi na asiwe na mafanikio ya kudumu kwenye mziki. Ila kwa bahati yake njema akazaliwa upya. Ile neno Mr Blue, ule wimbo wa Mr Blue ukamfanya kwamba yeye atambulike kama Mr Blue, Mr Blue mpaka leo. Yaani leo hii kuna mtu ukimwambia jina la Mr Blue hawafahamu.
Na ndo maana wengi hawajui.
Umeelewa vizuri hapo.
Okay.
Sasa ile Mr Blue, ile blue inampeleka kwenye namba 2 ya udongo. Namba 2 ya udongo anakuwa mziki ni kazi yake bora, na ndio maana mpaka leo hii anaweza kudumu pale kwenye mziki. Sasa tuchukulie ingekuwa ni sekta labda ya serikali au taasisi kama vile tulivyosema Ukatoliki, ina maana kwamba yeye ana kipaji, lakini ukimwacha kwenye Eli maana yake kwamba hatofanya vizuri zaidi, ila ukimpeleka kwenye blue atafanya vizuri zaidi tena kwa kipindi kirefu.
Kirefu, okay.
Sawa?
Yaani mfano kama angekuwa anaitwa labda, kama angekuwa labda serikalini afu anaitwa Mheshimiwa Eli.
Yaani kama hapo serikalini nikukupa tu mfano, sitataka kutaja majina waheshimiwa, ila uzingatie majina ya herufi H kwa mfano yaliyo mengi, sawa na herufi T yaliyo mengi, utayakuta wamepitia changamoto nyingi. Sawa sawa. Hapo pote kwenye utawala wake anakuwa na changamoto, yani mbali na mapambano na ubora wake, elimu na kila kitu, lakini kuna wakati unamkuta kwamba kama vile haonekani katika nafasi zake,
Changamoto zinakuwa ni nyingi.
Na kwa hiyo ndo mfano wa kitu kama hicho. Sasa mtu kutumia jina la mbele ni kuleta ushindani ule upya, kwa sababu alikuwa mpaka amefika sehemu fulani, alikuwa anaitwa mtu fulani, lakini amefika hapa, ameingia kwenye maisha mengine, kwenye system nyingine, akibadili jina kuna maana ya nguvu ile ya jina lile ambalo atalitumia pale. Nikupe siri moja kwa undani kidogo, kana kwamba herufi A mpaka Z hizo ni herufi zilizogawanyika katika nyota 12. Kila herufi imesimama katika nyota mojawapo. Kwa hiyo kubadilika ile jina, wewe usitazame tu jina, ila ni kubadilisha nguvu ya nyota.
Okay.
Kwa hiyo kama alitajirika alafu akaitwa doni fulani, ina maana kuna mabadiliko ya nguvu ya nyota kulingana na utajiri wake. Si tuko sawa sawa hapo?
Mi binafsi Mi nakuja.
Mi binafsi umeniacha nje.
Unajua kwa nini? Mi ni nakwambia, nilikwambiaga nasomaga sana Biblia. Hili swala ujue la kubadilisha majina alijaanza leo wala jana. Mpaka kwenye Biblia kwa kuna watu wamebadilishiwa majina wengi.
Yes, nanili mfano Ibrahim.
Ibrahim. Yesu pia alibadilishiwa jina.
Sauli sijui naye. Asema Sauli alibadilishwa nanili.
Akawa Paulo.
Akawa Paulo ya.
Sara, Sarai akawa Sara.
Ya mwingine mwingine Musa halikuwa jina lake ambayo alipewa na mama yake.
Ukisoma Biblia sasa Sawa.
Musa alipewa jina na Farao.
Kuna yeye nani mwingine nani Yesu. Biblia ilimtaja kabla hajazaliwa, alisema ataingia tumboni kwako mwana wa kiume naye utamuita Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Lakini alivyozaliwa akaitwa Yesu.
Yusufu akamwita Yesu.
Mbona unamhusisha Yusufu?
Sasa si jina lilitoka kwa baba.
Sasa kwa kuongeza, kuna wakati mwingine kwamba unajua usahihi wa utoaji wa jina. Natakiwa mtu anapozaliwa siku na muda iangaliwe. Yaani kwa mfano akazaliwa Jumapili saa 1, ule muda tunatizama masaa matatu, saa lililopita, saa ile alozaliwa na saa linalofuata, alafu ndo kuna sifa ya kupata jina lake. Sasa hiyo kitu haifanyiki. Kwa kama haifanyiki, mtoto anaweza akazaliwa akawa na pawa kubwa ya kuwa yeye ni mtu fulani, akapewa jina ambalo halikustahili kutokana na siku Hata kama limechaguliwa kiimani za dini, lakini lile jina halikustahili kupewa kutokana na siku na muda aliozaliwa.
La babu yake labda kwa mfano.
Sasa ile nguvu ikiwa imemshika vizuri, itamtafuta mbele ya safari. Itakapomtafuta atapata AKA hizo wanazoziita au jambo lolote ile katika umaarufu, na akakuta kwamba anaitwa hilo jina kama utani wakati mwingine, au jina la baba au jina la babu. Lakini tukija kumtafuta aina ya maisha anayoishi, tunagundua kwamba ile nguvu ilimtafuta kulingana kwamba jina lake la mwanzoni power yake sio sawa na jina hili la pili ambalo linatumika katika maisha yake yani. Kwa sababu maisha yako yani, kama mimi unaponiambia kwamba wewe ni fulani, jina lako lililokulea tayari huwezi kunidanganya mifumo yako ya maisha na tabia zako. Kwa Kupitia jina.
Kupitia jina. Kwa hiyo ni ukweli ule msemo unaosema kwamba majina yanaumba.
Wanaposema majina yanaumba, wanatumia tuseme msemo, lakini uhalisia uko vipi? Kama nimekuambia kwamba siku na muda ambao mtu amezaliwa ndio kuna stahili litoke jina. Sasa jina lililopewa halikuzingatia huo utaratibu. Lakini mtoto yule anakuwa hajitambui kiakili, anaitwa fulani fulani mpaka akili yake inakomaa. Kwa hiyo ni sawasawa na kwamba mtoto aliozaliwa nyumba moja akaenda kulelewa nyumba nyingine. Kwa hiyo tabia pengine wewe ni Msukuma afu umeenda kulelewa labda na Waruguru. Kwa hiyo tunategemea mpaka unakuwa tabia utakazokuwa nazo sio za Wasukuma, utakuwa za Waruguru.
Sio za Kisukuma,
Sorry.
Kwa hiyo muda uliozaliwa na saa uliozaliwa hukupewa jina lake, lakini umepewa jina la muda mwingine, siku nyingine, lakini lile jina litakupa nguvu hiyo, kwa sababu ndio utakaloishi nalo.
Yawezekana mimi nikawa kichwa kigumu kwenye kuelewa.
Mno unachoelewa mpaka hapo.
Swali langu ni kwamba umesema muda masaa mangapi sio yaliyopita na masaa mangapi yaliyopo?
Masaa matatu tunazingatia.
Unazingatia masaa matatu yaliyopita.
Masaa matatu, yani saa, yani kwa mfano tuchukulie kwamba kazaliwa Jumapili saa 1.
Saa 1.
Kwa hiyo tutaiangalia saa 12 asubuhi na saa 2 na ile saa 1.
Okay, sawa. Jina mimi nawezaje kujua kwamba sasa huyu natakiwa nimuite John?
Aha, kwa masaa hayo.
Kwa masaa hayo.
Aha. Kwa masaa hayo ni elimu ambayo ulipaswa kuijua kwa miaka, kwa siku nyingi tu, kwa sababu pengine hata sio wewe, hata wazazi wako, kwa sababu kuna kitu tunakiita malaika. Kwa mfano leo hii imekuwa kama hapa Tanzania ukisema nyota unakuta mtu wa dini anakunyanyapaa hivi kuonekana wewe mganga, sijui nini, unaelewa vizuri.
Anakutengenezea mazingira kama wewe mshirikina hivi.
Lakini kwa mfano tunapoizungumzia nyota ndio tunazungumzia malaika. Si tuko sawa? Yaani ni kitu kimoja.
Si hata Hata kwenye Biblia mamajusi waliona nyota ya mashariki wakaanza kuifuata.
Nyota. Sawa.
Imeandikwa, wewe unasomaga Biblia? Au hicho kipande cha Biblia ukusoma?
Yani
Hicho cha mamajusi umenikumbusha mbali.
Kuna hao wanaitwa mamajusi walimpelekea Yesu manemane na nini sijui na zawadi zawadi, lakini walichokuwa wanafuata ni nyota.
I get you.
Naam.
Okay?
Yani mamajusi tunachukulia kwamba labda kwa uelewa wa kwetu sisi, sio kwenye Biblia. Uelewa wa kwetu sisi miaka yote ya zamani, watu ambao wanajua kusoma nyota kadri mwaka unapoisha na unapoanza wanasoma nyota kuona kuna nguvu gani inayokuja duniani. Kwa hiyo hao mamajusi walifanya kutafuta katika mwaka ule kujua nguvu inayokuja, wakagundua kwamba analetwa mtoto wa kiume mwenye kipaji au mwenye nguvu ya pekee. Kwa hiyo walipojua ilibidi pia waendelee kujua kwamba atazaliwa na nani, Wapi.
Wapi?
Kwa Kwa hiyo wakapata eneo, kwa hiyo eneo mashariki pia sasa watamjuaje pale kama kuna wanawake 5, 6, 10 labda wote wajawazito, nani atakayemzaa?
Kama ndo huyu.
Kwa bado wakapiga hesabu za nyota, wakaona kwamba mwanamke aliye bikra ndio atakaye mzaa, ili wao kurahisishiwa njia ya kumfahamu ni huyu. Si tuko sawa sawa? Sasa hiyo natumia kwenye elimu za kwetu sisi, sio za kwenye Biblia. Kwa kwenye Biblia utapata hivyo kama mnavyosoma wenyewe.
Nishakuelewa.
Lakini leo kwamba kwa mfano kama mimi si mwaka huu 2026 nimezungumzia matukio mengi ya huu mwaka, na ni kawaida yangu katika kama 2024, 25 kote nazungumza. Kuanzia mwaka 2021 nilianza kuzungumza. Kwa hiyo katika matukio yale nayasema sio eti mimi nayaota au si nayapigia ramli au nini, ila naangalia ule mwaka unaokuja kwamba labda tuchukulie kama mwaka huu ulitangulizwa na siku ya juma ngapi? Mwaka huu ulitangulizwa na siku ya
Ilikuwa lini? Ijumaa?
ilikuwa sio Ijumaa, ilikuwa Alhamis, kitu kama hicho.
No, haikuwa Ijumaa. Alhamisi, yeah.
Alhamis.
Yeah.
Mwaka umetangulizwa na Alhamis, lakini siku ilikuwa mwaka ni wa kike. Alhamisi ni siku ya kiume.
Yeah, ilikuwa Alhamisi. Yeah.
Si tuko sawa?
Alhamisi ni?
Alhamisi ni siku ya kiume kutoka asubuhi mpaka saa 8. Lakini mwaka ni wa kike kwa sababu mwaka unagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo nikagundua kwamba pale nguvu zinazotawala zaidi ni za kike. Kwa hiyo nyota namba 12 ndiyo iliyoongoza mwaka. Kwa kweli nyota namba 12 imeongoza mwaka, yale mengi ambayo niliyasema kwenye mtandao wangu niliyasema kulingana na nyota namba 12. Kwa hiyo utakuta mpaka sasa hivi kuna watu wanaambia babu wewe kiboko, babu hivi hivi, na mpaka mwaka unaisha. Sasa piga hesabu ni miezi michache mpaka mwaka unaisha. Sasa unaweza kuona mtu wa ajabu, lakini naiangalia sifa nyota namba 12 inafanya nini katika dunia yetu, ndio ninachokisema kile.
Unajua mpaka sasa hivi kuna ile sauti inasikika kichwani mwangu ile ya Chidi Benz, leo leo kazi ipo, leo kazi ipo.
Hapa kazi ipo.
Sasa sikia.
Leo kazi ipo. Mimi mpaka hapo kwenye nyota, sijui nyota ya kike, sijui mwaka wa kiume, siku
Mwaka wa kike. Ngoja kwanza. Kwa hiyo mwaka unaogawanyika kwa mbili ni mwaka wa kike.
Naam.
ambao hawagawanyiki.
Mwaka jana ilikuwa 2020 ngapi? 25. Kwa hiyo mwaka jana ulikuwa wa kiume.
Mwaka jana ulikuwa wa kiume pia, mwaka jana niliuzungumzia. Yani na tabia hiyo kwenye mitandao yangu kuzungumzia mwaka unapokuja.
Ngoja kwanza. Yaani mwaka wa kike ina maana huu mwaka utakuwa sio mgumu.
No.
Sio hip hop au mimi ndo.
Mfano mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa kike. Sawa? Na uliongozwa na Jumatatu. Sawa?
Ndio.
Nilizungumza ujio kwa sababu ile Jumatatu iliongozwa, maana yake iliongozwa na nyota namba 4 mwaka 2024. Sawa?
Kwa nyota namba 4 ni ile 4.
Nyota namba 4 ni ile 4 yenyewe tuseme kwamba usio, yani namba 4 katika nyota 12 yenyewe ni ya 4.
Okay.
Okay.
Tuko sawa sawa hapo? Kwa hiyo siku yake ni Jumatatu. Kwa hiyo ile siku ndio najua kwamba hapa hii nyota namba 4 na kuja kufanya kazi. Nilizungumzia habari ya maji, vifo vya maji, nini, umeelewa? Kwa hiyo utazame ule mwaka watu walivyoangamia na maji, nini, matukio mengi mengi. Kwa hiyo kilichoniongoza ni yule mwaka. Kwa mfano mwaka ujao utaanza, kwa kuwa mwaka ujao ni mwaka wa kiume.
Mwaka.
Kumbuka kitu kimoja, mwaka huu umeanza na Alhamis, utamaliza na Ijumaa kwa sababu ni wa kike. Lakini kwa mfano mwaka ujao 2027 utaanza na Ijumaa na utamaliza na Ijumaa kwa sababu ni mwaka wa kiume.
Na Ijumaa. Ha. Ngoja. Utaanza na Ijumaa, utamaliza Ijumaa?
Nilifeel nachanganyikiwa mimi mwenyewe.
Yaani tarehe 1 Januari itakuwa Ijumaa na tarehe 31 mwezi wa 12 itakuwa Ijumaa.
Ngoja, subiri, subiri.
Hebu angalia.
Ngoja kwanza.
Huu mwaka wa kiume sasa.
Wa kiume huu.
Huu mwaka gani tunaongelea?
Nazungumzia mwaka ujao 2027.
Tusaidie. Tusaidie hili.
Tuachane na hii kalenda.
Yaani fanya kama unaongea na sisi watoto wa nasari
Tusaidie tu kitu kimoja hapo. Fanya hivi ambao ndo tunatarajia kuelewa.
Ndo tunataka inabidi tuelewe.
Yani usiongee Kiingereza. Hapo unaongea Kiingereza. Ongea Kiswahili. Alafu sio Kiswahili. Ongea usiongee Kiluguru, yani ongea Kiswahili ambacho cha mtoto wa nasari kwamba toto hii ni moto.
Kiswahili cha mtoto wa nasari aelewe.
Tutakuelewa. Twende kazi.
Tunapotaka kuelewa sasa ni hapa.
Mnapotaka kuelewa nini wapi? Hapa hamjapaelewa.
Tunapotaka kuelewa ni hapa. Ambapo tunataka mwaka 2025 ulikuwa ni mwaka wa kiume.
Wa kiume.
Mwaka 2026 ni mwaka wa kike.
Wa kike ni upi? Yaani ni nini kitatuambia huyu ni wa kike, ni nini kitatuambia huyu ni wa kiume?
Nakupa tofauti zake ili uweze kuzielewa. Kwa mfano mwaka 2025. Tusizungumzie sasa mwaka unayekuja, turudi nyuma. Mwaka 2025 ulikuwa mwaka wa kiume. Kwa hiyo mwaka wa kiume cha kwanza ni 25. Haigawanyiki kwa mbili.
Kwa mbili, okay.
Iko ni jambo la kwanza. Lakini mwaka uliongozwa na Jumatano. Ambao Jumatano yenyewe ni siku ya kiume. Na mwaka huo umeisha na Jumatano.
Okay.
Si tuko sawa hapo eh?
Nakuja, naendelea kuja.
Kwa hiyo sasa katika hiyo ndio hesabu ya kwanza kutofautisha mwaka wa kike na wa kiume. Unapokuwa mwaka wa kike inakuwa hesabu yake inagawanyika kwa mbili kama hii 2026.
Okay.
Na tarehe 1 ya mwezi Januari siku yake haitafanana na tarehe 31 ya mwezi wa 12. Kwa mfano huu mwaka umeanza na Alhamisi, si ndio eh? Kwa utamaliza hautamaliza na Alhamisi, yani tumie hiyo lugha sisi tuseme kwamba siku zake lazima zitofautiane. Sisi tuko sawa? Ili kujua kwamba hiyo ni mwaka wa kike.
Okay. Kidogo nimeelewa. At least bado nitaendelea kujifunza zaidi na zaidi.
Sawa. Nataka tuende break kidogo. Alafu nadhani tukirejea break tutauliza baadhi ya maswali ambayo baadhi ya topic Mtaani.
tutakuwa tunakusanya maswali kutoka mtaani.
Ingawa miongoni mwa maswali ambayo natamani sana niulize baada ya break ni kuhusiana na yule nyoka ambaye tunaambiwa kwamba nyoka anagawa utajiri. Cha kwanza, swali langu la kwanza ni kweli huyu nyoka yupo? Swali langu la pili, ana meno au hana meno? Au kuna kipindi wanakujaga kumng'oa meno afu wanakuachia uendelee naye?
Uende.
Mimi Na nyoka anakulaga nini?
Na nyoka anakula nini?
Yaani huwa anakulaga nini? Yaani kuna kitu, maswali kama hayo. So nadhani after break Tutarejea.
We will be right back.
Thank you.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.